Mke wangu, bampa imekufaa eh? Naona una furaha. Malalamiko yameisha kabisa.
Yaani sasa hivi baba watoto tunalala usingizi mwonono hadi panakucha, maana hiyo zamani ilikuwa kasheshe.
Leo nimekutana na ndugu yangu kabisa wa nyumbani, amekuja kutembelea bidhaa yetu.
Kwani kuna shida?
Asante sana, kama kawaida tunapata pempazo. Unahakikisha unakuwa mkavu, sipembelebede, mkavu kama ulivyozaliwa. Tuko hapa karibuni sana Sabasaba. Tutembelee banda hili na unakuta wako walimbwende kibao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi linatendeka vizuri. Niko Bambambolile, naweza kusema kwamba heshima ya mwanya kutema mate kwa urahisi. Ukiwa na mwanya upate tabu ya kutema mate, sio mpaka ufanye pua. Ukiwa na mwanya saa mate na luko utafikiri chopingi. Tuko pamoja sana, asanteni. Na mimi niko hapa, baadaye lazima nichukue box kadhaa hapa ya pempazo ili nihakikishe naenda kukomesha mafuriko nyumbani. Asante sana wako nyumba, mambo vipi lakini?
Nipo na rafiki yangu kabisa kama nilivyowaambia, anakwambia naye baadaye anaenda kukomesha kumaliza kabisa bahari ndani ya chumba anacho. Lakini rafiki yangu leo aliniambia atatembelea na kiduka fulani hivi cha washikaji wa